Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mimi ajali yangu nilipata mwaka 2009 nikiwa sehemu moja ni Kiomboi kwa Singida. Na ajali hiyo nilipata tukiwa kwenye gari moja ambayo ni aina ya Fuso. Tukiwa tunatoka Kiomboi kwenye mlima mmoja wa Sekenke upande wa Kiomboi. Nadhani kipindi kile 2009 kulikuwa hamna mabasi yanayokwenda kule zaidi ya malori, ndio tunaweza tukaenda kule kuweza kufanya shughuli zetu ndogo ndogo. Basi tulitoka kule mishale ya saa 2 ya usiku, tukiwepo tumepakiwa abiria na mizigo humo humo ndani. Mimi nikiwepo kama mmoja mfanyabiashara mdogo mdogo ambao tulienda kuchukua mizigo. Basi tumekwenda, bahati mbaya ile gari nadhani ilijaa mzigo kupita yani uwezo wake mwenyewe wa gari. Basi hivyo ika mlimani ilianza kupanda, ilipanda, ilipanda, kufika katikati iligoma kupanda. Sasa upande wa kulia ni shimo refu, upande wa kushoto kuna gema. Kwa haraka zaidi ile gari ilivyoanza kurudi nyuma, watu wakapiga kelele kwamba igongeshe kwenye gema ili ianguke isibiringite ili isiende shimoni. Na kweli dereva alifanya kwa haraka zaidi kile kitendo. Ilivyoanza kurudi nyuma aligeuza mzee akaigongesha gema ikalala upande mmoja tu. Katika kulala upande mmoja na sisi tukiwemo humo ndani tumechanganyikana na mizigo. Na mmoja hapo kati ya mimi nikawa katika majeruhi, tulikuwa majeruhi kama wanne, mmoja hapo alifariki. Mimi nadhani nilijikuta kwamba tayari niko chini, lakini ile chini jinsi nilivyovunjika ule mguu sikujua yani kwamba nimebananishwa na bomba na mizigo. Kwa ule mguu ulivunjika. Ulivunjika usawa huu. Sema hapa nipo natumia mguu wa bandia. Ulivunjika upande huu hapa. Basi nilipojikuta kwamba sasa niko chini tayari na nimeshavunjika, basi ikawa wasaidizi wakawa wako karibu kidogo, wakatusaidia wale ambao kidogo wana nafuu, wakatupeleka hospitali ya Kiomboi. Fika hospitali ya Kiomboi ni usiku kidogo, ilikuwa kama mishale saa 6 saa 7. Tulipofika basi tukuta daktari wa zamu nadhani hakuwepo. Hasa hakuwepo, kuna nesi mmoja, okay, nilikuwa najitambua nikiona kwamba mimi mguu kwa sababu ulivunjika paka kiasi kwamba mifupa ikawa imetoka nje yote. Basi yule nesi wa zamu akasema inabidi tufunge POP kwa sababu damu ilitoka nyingi sana. Nikamwambia tuweze kudhibiti damu ili iweze isije kuniletea madhara makubwa. Basi akaingia kufunga POP. Sasa ile POP ilikuwa ameifunga, alifunga full POP. Hakuweza kuachia ile sehemu ya kidonda mifupa ilipokuwa imetoka. Na mimi sikuwa na utaalamu huo kipindi hicho cha kuweza kujua kwamba akifunga full POP wakati kuna kidonda kunaweza kuniletea madhara mimi. Sikujua. Hilo lilikuja kujulikana baada ya kuja kufuatwa na ndugu jamaa na marafiki, kuja kupewa rufaa ya kuja Dodoma siku ya pili. Wanakuja wanakuta kwamba sasa ile POP kwamba imeloa damu yote, kwamba haiwezekani, kwamba sasa na mguu umeshavimba. Ikabidi tukaje hapa General. Kuja General ikabidi waichane ile POP. Ikakuta kwamba zile nyama za pale zote zimeoza. Kwenye mfupa zote. Ikabidi tuanze wakwangue nyama zote, tuanze kuwageni nyama tena upande mwingine. Kakaa ndani ya mwezi mmoja ikashindikana, ule mfupa kwa umeharibika. Daktari akasema haina ujanja yote zaidi ya kufanyaje, ya kukata. Basi haina jinsi yote zaidi ya kukata, tukakata mguu. Basi nikaa ndani ya miezi miwili mitatu. Basi Mungu saidia, juu ndugu jamaa na marafiki wakaweza kunisaidia kuchangia changia mchango kidogo, nikaweza kwenda KCMC, nikaweza kupata mguu kidogo, kuweza kutembelea tembelea kidogo. Na nashukuru Mungu kidogo sasa hivi naweza kutembea tembea kidogo, si mbali sana, lakini kidogo naweza kufanya shughuli ambazo ni ndogo ndogo kidogo, naweza kujipatia kipato kuweza kuendesha familia. Nashukuru sana watu kutuita hapa, na nashukuru sana jeshi la polisi kuweza kudhibiti kwanza ajali za barabarani. Kidogo wamedhibiti kwa sasa hivi, kidogo zimekuwa afadhali tofauti na miaka mingine nyuma, ilikuwa inatuletea athari kubwa sana. Kidogo afadhali sasa hivi. Na waendelee kuwadhibiti sana madereva ambao si waadilifu kwenye shughuli hizi.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.